Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mwema, ndio maana tuko mahali hapa muda huu. Sisi ni washindi kama nilivyosema. Sema wewe ni mshindi. Maana shetani pia, si unajua baada ya ile mchana na usingizi unakuja, unaweza ukasema ngoja ni haleluya, ngoja nilale kidogo, lakini Mungu wetu ni mwema, amekufanya mimi na wewe tuweze kushinda. Ndio maana tuko mahali hapa jioni ya leo, twende tukajifunze neno la Mungu asubuhi, ni jioni ya leo. Haleluya, haleluya, amen. Tumejifunza asubuhi kwamba mtu aliyeokoka lazima awe hodari, au mtu anayeamini, sio Mkristo tu, kwa sababu sasa kuna Makristo tu mengi. Mtu aliyeokoka anayemwamini Yesu lazima awe hodari, na huo uhodari ndio utamfanya aweze kuona ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Bila uhodari, ambayo tulisema uhodari ni kuwa thabiti, kuwa imara kwa jambo lilo unaloliendea. Bila kuwa hivyo, huyu mtu hawezi kufika wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hivyo, huyu mtu hawezi kwenda mbinguni asipokuwa imara, asipokuwa hodari. Utaurithi ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni pale utakapokuwa hodari. Haleluya. Tulisoma katika kitabu kile cha Yoshua kuanzia ile sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 9 kwamba hasa ule mstari wa 6 anasema hivi, wa 6, kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndio utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, ndio utafika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufika Kanaani usipokuwa ho. Tunapoiondea Kanaani yetu ni ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Sasa ufalme wa mbinguni unaanzia hapa hapa duniani, sio tu tumaini la kwenda kule, hata hapo utaishi kama uko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Likija jambo lolote unaweza kulishinda kwa sababu wewe ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu Yoshua alipokuwa anaenda katika ile nchi ya Kanaani, kwa sababu alikuwa hodari, alifika katika mji wa Yeriko, akamsikiliza Mungu anamwambia kilichotokea. Unajua ukuta ule wa Yeriko ulifanyaje? Ulibomoka. Haleluya. Ukisoma ile sura ya 7 kitabu cha Yoshua sura ya 7, kitabu cha Yoshua sura ile ya 7, kulikuwa na mji mwingine mbele unaitwa Ai. Nguvu mbalimbali zinazozuia mtu asiende wapi? Hii yote Yeriko katika roho ni nguvu zinazozuia mtu asiende wapi? Asiende Kanaani, asiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo vizingiti utavishinda namna gani? Ni kwa sababu uko hodari. Huyu Yoshua alikutana na kitu kimoja katika ile sura ya 7, ule mji wa Ai akashindwa nao. Kisoma ile sura ya 7 mstari ule wa, tusome ule mstari wa 5. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yaani watu wakaona kumbe hatuwezi kwenda. Haleluya! Kwa sababu kuna moyo wa ushujaa kwa Yoshua, yeye akaenda kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe kati ya kundi lile kuna mtu alikuwa sio shujaa, sio hodari, alikimbilia nyara mbalimbali katika mji wa nyuma ule wa Jeriko, akaiba vitu vilivyowekwa wakfu kwa Mungu. Anaitwa nani? Haleluya! Hey, jamani, hii habari ya mtoto anaitwa Akani. Alijuaje? Kwa sababu ni shujaa, anatembea na yale mambo tuliyojifunza asubuhi. Mambo mangapi? 7. Akaenda kumwambia Mungu. Mungu ndiye akamwambia, mmepigwa kwa sababu mmetenda nini? Dhambi. Hamna Mungu nyinyi. Kwa sababu Mungu sasa hajawategemewa, hajawatumaini. Walipopewa hizo habari, ndio akashikwa yule Akani akauawa pamoja. Dhambi mbaya ujue. Haleluya. Yaani hata watoto, hata mifugo ilikufa ya yule nani? Akani. Mtu mmoja alitenda dhambi, lakini anaua kundi la watu, familia nzima. Alipigwa mawe akafa, ndio wakaushinda ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kuwa hodari. Sasa jioni ya leo nataka tuone mtu ukiwa hodari namna gani utapasi, namna gani utashinda na watu wengine walivyoshinda, namna gani utaufikia urithi wa ufalme wa mbinguni humu humu duniani. Likitokea jambo lolote, wewe unaona unapita. Haleluya. Hata kuwepo tu hapa ndugu zangu ni hodari, hata kuwepo tu humu ndani, hata hili jengo kusimama ni kwa sababu ya nini? Ya uhodari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuwepo wakati tulishikiwa panga zamani? Mwanzoni kabisa tunakuja hapa tulishikiwaga mapanga, na mchungaji alipigwaga huku na mama huyu. Haleluya. Lazima uwe nani? Hodari. Nani alikuwepo? Hakuna. Hey, jamani, alikuwepo. Haleluya. Ni kwa sababu tu ya kuwa hodari, ili uone hapa hapa Mungu mwenyewe akikutetea, kwa sababu uko imara, uko hodari, una makando kando, una uharibifu wowote ndani yako unaotembea nao. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu hodari ndio atarithi ufalme wa mbinguni, na atakuwa na ufalme wa mbinguni akiwa humu mwaka duniani. Watu wanalia njaa, wewe huwezi kulia njaa kwa sababu uko hodari, yuko Mungu anayekutetea katika hayo, katika mazingira yote. Tutaona baadhi ya watu ambao Mungu alikuwa akiwatetea kwa sababu tu wao ni hodari. Nimesema hapa habari za Yoshua, kama Mungu alivyomwahidi ndiye alivyokuwa anamtetea katika kila mji anaoenda. Unajua, tunajua tu habari za wana wa Israeli kupita bahari ya Shamu ikawa nchi kavu. Huyu Yoshua alipita mto Yordani pakiwa pakavu. Haleluya! Kwenda ng'ambo ya nchi ile walioahidiwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma ile Matendo, tuanzie na Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari ule wa 17 hadi wa 22. Utaona jinsi watu walivyosimama, walipopigana vita baada ya kukutana na kizingiti. Maana kuokoka ni vita. Hamna wokovu wa leo. Kuna mtu alikuwa anafundisha anasema, kwa nini mnakemea mnakemea kemea, yani mmemweka shetani kama mtu wa juu sana. Huyu hajui vita. Hamna askari anakaa kwenye lindo anata bunduki eti ndio nimelinda hivi. Hicho kitu hakipo. Na sisi ni askari wa nani? Hivi naeleweka eti? Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi ni askari wa Yesu. Kwa hiyo wakati wote tuko kwenye nini? Huko humu kanisani Unakuta unawaza maharage, unadhani nani anafanya hivyo? Unawaza ile biashara yako, ile biashara unayofanya, unawaza namna ya, unadhani nani anafanya hivyo? Hivi naeleweka eti? Eh? Nani anafanya hivyo? Shetani, ili usisikie hapa muda wote mwingine naanza mahubiri, inakuwa maombi, nawaza tu mambo yake ya nyumbani, hata yani hana ufahamu kwamba hii itakuwa hii nimeshaingiliwa. Yani baada ya kumwadhimisha Mungu nimeanza kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani sasa anafanya kazi kwa ujanja sana. Na anaweza kasimama mhubiri hapa, mnakemea kemea nini? Wewe mnamshukuru tu Mungu na kumuomba. Amesahau kwamba wakati wote tuko kwenye nini? Haleluya. Unajua kwa nini hii kitu nimeongea? Iliwahi kunifikirisha siku moja, Mungu ndiye akanitokea. Akasema sasa askari gani huwa hapambani? Yaani yeye ni kusema asante. Yaani maadui wako hapo, yaani yeye maadui mmekaa hapo, sawa kaka. Ah, habari yenu? Hapana, natakiwa kufanyaje? Ndio maana anashika nini? Silaha, na wakati mwingine anapiga na za juu ili yule shetani afanyeje? Yule adui. Nani amewahi kusikia? Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote asipomwona adui kwanza anapiga kelele ili atokee. Hatafuti uko wapi? Anafanya kwa nguvu, anarusha na risasi juu ili ajue kuna nini. Kumbe watu wako imara hapo. Ndio tafsiri. Hivi naeleweka? Wewe unadhani unafikiria hapa vitu vingine ni kwa nini? Shetani yuko yeye kazini, anakuondoa. Yaani usishike chochote cha nani? Cha Mungu. Mtu anaweza na ndio shetani anapofunuliwa, yaani kwa sababu sisi sasa silaha zetu ni neno la Mungu, kwamba mpingeni huyo, huyo anatafuta mtu amfanyeje? Ammeze, mpingeni. Tunapingana kutoka shetani kwa jina la Yesu na ponda ponda. Linaposema Biblia imetupa hiyo mamlaka, ukisoma ile Yeremia 1. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1:10. Labda mtu mmoja soma. Sio hiyo tu, na ziko zingine tu nyingi, mpingeni huyo, yaani maandiko mengi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa kwanza tuko kwenye vita wakati wote. Tuko kwenye nini? Kwenye vita. Inasemaje? Hamjaipata? Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 10. Amekuweka kufanya nini? Anasema nimekuweka. Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Nimekuweka juu ya nini? Juu ya mataifa ili kuharibu. Nadhani utaharibu na nini? Haleluya. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ndio agizo la Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote tuko kwenye nini? Kwenye vita. Na hao wenzetu pia, kwa sababu walikuwa na Mungu walikutana. Hiyo Matendo 5. Turudi hiyo Matendo 5. Sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 22. Matendo sura ya 5. Utawakuta watu pale wameshinda kwa sababu wako vitani. Inasema hivi Biblia. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, wakakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani, Wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumelikuta limefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipoufungua hatukumkuta mtu ndani. Hawa ni maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kina Petro wamefungwa gerezani, lakini akaja Mungu akawafanyaje? Akawafungua, akawatoa, kwa sababu wako na nani? Na gereza liko limefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mtu maadui ambavyo watamkuta, hawatamkuta popote pale, kwa sababu yuko nani? Ana Mungu. Haleluya, ana Mungu. Mungu anamtoa kwa maadui. Kwa hiyo chote walichopanga wakaanza tu kushangaa shangaa na kwenda kutafuta huko. Mwingine ndiye akaja, kwa sababu aliambiwa, ukisoma kwa nyuma hapo, aliambiwa tokeni mwende mkaendelee kuhubiri. Yaani walienda nao, Mungu akaenda akawatoa, wakaendelea kuhubiri huko. Gereza liko vile vile. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa hodari, jasiri, kwa sababu hao walitishiwa mno. Shetani na hao wote makuhani wamesimama, wanawazuia wasihubiri habari za nani? Za Yesu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, unaona kilichotokea. Kwa hiyo hata wewe utishiwe namna gani, eti shetani anakutishia wewe, unaenda hivi, maisha hata nguo hutakuwa nayo, afadhali uwe na kawa, uwe na karafiki. Haleluya, anakutishia usipokuwa hodari huwezi kushinda. Lakini kumbe Mungu anaweza akatoa mlango mwingine mambo yako kwenda. Watu wengi sana wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukosa uhodari. Wengine wanatishiwa kwamba hutaolewa, wengine wanatishiwa kwamba wewe huwezi kupata, iwe simu iwe nini, kitu chochote, fedha huwezi kupata wewe, kwa hali huwezi, hamna kitu. Na anatuma na maajenti wa kuleta yale maneno. Wewe unadhani tu mtu anakuja na hila, anakuelekeza na ujanja mbalimbali. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja watu na wengine wanasema wamefanyaje? Wameokoka. Wanakuja wakikueleza vitu mbalimbali jinsi wanavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kumbuka, shetani kule amewalisha huo uharibifu na wana hivi, amesema mchungaji kabisa hii. Kumbe mchungaji naye alishakuwa amefanyaje? Amepotea. Kwa hiyo anawalisha watu vitu visivyo sawa, na ndio wanakuja wanawalisha watu wengine ili waharibikiwe. Mungu ni yote katika yote. Simama kwa Mungu katika mazingira yoyote. Ona hao walikuwa gerezani. Unajua hata wanapotoka hawakuamini. Hey. Wanaona tu mtu amekuja na soma huko nyuma ya hiyo sura ya 5, hiyo mstari 21 na kurudi nyuma. Hey. Wanatoka tena, malindo yalikuwa siku mawili. Yaani geti la kwanza likafunguliwa, geti la pili likafunguliwa. Mtu yule baadaye akamwachia, basi nenda kahubiri. Akakuta tu yuko nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ametoka kwenye ile gereza, milango kibao imefungwa. Yeye alikuwa anaona wanatoka, wakatoka kabisa. Wali asubuhi sasa wahukumiwa asubuhi, kwa sababu walikamatwa jioni. Wahukumiwa asubuhi. Wakatuma watu wakwenda kuwafuata kule gerezani. Mageti yote yako sawa na mlinzi amesimama mlangoni analinda watu wasifanyeje. Kumbe wenyewe walishatoka zao. Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi mnaelewa eti? Nani amewahi kwenda gerezani? Sio kwamba umefungwa, hata unaweza kumtembelea tu mtu. Maeneo yale ya kuzuiwa ni mengi. Hivi tulikuwa na mchungaji. Tulienda Kirumbi, nini hapo? Hapo hapo ile gereza kubwa. Butimba. Tulikuwa na wewe.
Niliwahi kwenda kumwangalia mtu Butimba, Bundu, nadhani namfahamu, alikamatwaga Bundu hapo kazini, kulitokea huku uharibifu fulani, alikamatwa akapelekwa kule. Kwenda kumuona, gereza acha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaitiwa mtu ili muongee naye, kuna nini?
Kuna uzio.
Kuna uzio, halafu haiti peke yake, yaani huyu ameitiwa, huyu ameitiwa, huyu kila mtu anatoa gereza. Ilikukuta hivi yaani sijui kama wengine unajua kuelewa inaweza ikawa ngumu.
Ndio. Na lugha ni moja, kama mjui Kiswahili au Kiswahili mjua.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio gereza inapokuwa, yaani kunakuwa na geti mbalimbali, hata huyo uliyemtembelea sio kwamba mnakaa kama hospitali, labda mnapewa muda muongee. Gerezani hamna hicho kitu, kuna manono, halafu wameitwa kama 7 au 10, na nyinyi huku mko kama 20, mnatoa taarifa, mnasalimia, hata hamwezi kusikilizana, bado umemwona nini sura, na yeye ametokeza hivi, mwingine linaweza likamkandamiza tu wenzangu, kwa sababu hamna ustaarabu wowote.
Sura.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ndio walifungwa hivyo, kunakuwa na ulinzi mkali. Ndio nitaka kuleta hiyo picha, ulinzi mkali kiasi kwamba hamkutani. Lakini hawa walifanyaje? Walifunguliwa bila shida yoyote, yaani wakatoka kwenye lile gereza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walisimama hodari na lile jambo, wanawaambia acheni kuhubiri, hawakuacha. Acha Yesu. Kuna watu wanakuambia acha Yesu, nenda kachimbe mamiziki, kanunue sigara, sijui kafanye hivi na mambo mbalimbali, ili upotezane na nani? Na Mungu. Usipokuwa hodari. Na wakati mwingine huyo mtu unamheshimu sana, namuona ni wa anaweza kuwa anakurushia na kavocha, anakupa na ukiishiwa anakupa na kahela, kumbe ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta humo umetegwa. Niliona mtu mmoja akichukuliwa yani kiurahisi, anachukuliwa na ibilisi kiurahisi. Tunamshauri hii kitu unayoenda nayo sio, hamna shida, kwa sababu ameahidiwa hela nyingi, apoteza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matendo 12. Matendo 12. Ndugu zangu, tuwe hodari ili tuuli, kwa sababu hayo unayapata kwa sababu uko hodari. Acha na zile sijui utapokea gari, utapokea, huo ni uongo wa shetani. Tukiwa na chakula na mavazi basi tunaridhika na hivyo. Ndio ninavyosema Timotheo. Hayo mengine yote ya nini sasa? Vitu vyote kwanza tutaviacha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote tutaviacha hapa duniani, hatutaenda navyo wapi? Ukipata ni neema ya Mungu, ukipata zaidi ni neema tu ya Mungu, sio vitu vya kung'ang'ana mpaka unapoteza wokovu. Matendo sura ya 12 mstari ule wa 6 hadi wa 11. Kitabu cha Matendo, nataka tuone hao watu mstari ule wa 6 hadi wa 11. Yote hii ni uhodari. Hakukubali. Herode alikuwa mtu mkubwa, lakini kwa sababu ana Mungu anasema vyovyote, mimi na Mungu, mimi na Mungu, haya ndio ameniagiza Mungu. Mungu amekataa hivi, amekataa hivi, kwa hiyo mimi nitaenda. Ameagiza kuhubiri, nitahubiri, hata mnikamate mnifunge mnyororo sawa. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango akailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yuko katikati ya maadui kwa sababu ni hodari, Mungu anaenda kumtetea. Askari huku, askari huku, lakini anakuja malaika anamwamsha. Askari wenyewe wameambia humo humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili mfungwa asitoroke, si nini huku vile. Mmewahi kuona sasa nyinyi hamuimbagi leo, sawa? Haleluya. Ukienda kuangalia kuona watu wanapoletwa toka gerezani, waletwa kwenye kistari, yaani wanapotembea ni kama huku uzio, huku nini uzio, yaani mamitutu imeelekezwa hivi. Kwa hiyo ndio wanapita nini katikati kuingia kwenye mahakama kutoka huko gerezani, wanaenda wanahesabiwa kama wameletwa wote wametimia, kwa sababu hapo katikati, na mmeshaliona gari likiwa lina nini, linasindikizwa na gari nyuma mbele, alafu ile iliyobeba wafungwa inakuwa wapi? Katikati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa yule kwa sababu alikuwa stubborn, alikuwa si mnamwambia acha kuhubiri, anaendelea kufanyaje? Kuhubiri. Acha kuhubiri. Acha. Anaendelea kuhubiri. Ikabidi awekewe walinzi wabaki wangapi? Mwenyewe katikati, na amevulishwa nguo, amevalishwa mnyororo, yani kwamba siweze, yani kabisa mtu umemfunga kwa vyovyote hawezi kufanyaje? Kutoroka. Lakini bado mmeweka na nani? Wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na malindo kadhaa sasa, yani mpaka kumfikia ni vyumba kadhaa unapita, vyote vikiwa na nani? Na walinzi. Lakini Mungu alikuja kumtoa. Sasa wewe unadhani kitu gani wewe kitashindwa kukutoa sasa kwenye hali yoyote ulionayo? Hamna. Ni kwa hodari kushika sawa sawa na Mungu alivyoelekeza, ili yeye atokee katika mazingira yoyote. Ona hawa wewe walinzi wawili hapo, akajikuta na yeye mwenyewe kwanza aamini, hivi ninaota au ni mimi? Hey, ghafla akakuta yuko wapi? Nje. Hey. Alafu yule aliyekuwa naye ambaye ndiye amemtoa kule akafanyaje? Akatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika jambo lolote wewe simamia Mungu, yeye mwenyewe atatokea kufanyaje? Kukutetea, kukutoa kwenye hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, lazima tuwe hodari. Tulinunua hapa mwaka gani? Walinunuliwa mwaka gani hapa? 2017. 2017 nadhani ndio ilitokea fujo kubwa sana, watu wanakataa basi, yaani pasijengwe hapo. Haleluya! Mpaka hayo mapanga na manini yalikuwa yametokea, tulitengenezaga nini zile nguzo za kuzungushia uzio zilivunjwa zote. Bwana Yesu asifiwe. Zilisagwa sagwa zote, kokoto zikafukiwa kwenye nini, kwenye udongo, zile kokoto za kutengeneza zege, na wale watu wakafukuzwa waliokuwa wanatengeneza zile nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kuwa hodari, siku nyingine Mungu 2000 sasa na 20, sijui na 20 na 20, Mungu.
Akasema saa hizi ndio nendeni sasa kujeni. Kuja sasa yule mtu mmoja, jamani sasa mtupe muda. Yaani mpaka unashangaa. Yaani huyu anasema hivi wakati alikuwa ametushikia nini? Panga. Sasa tupeni muda tutoe mazao yetu ndio Mungu. Tupeni, alisema wiki ngapi? Mbili. Wiki mbili. Yaani mpaka unashangaa Mungu. Tupeni wiki mbili. Sasa huku kulikuwa na miwa huku. Miwa hii. Sasa nitafanyaje miwa michanga? Nataka shilingi ngapi? Mimi ukinipa baba mchungaji hata 10,000 tu inatosha. Yaani mpaka mnashangaa yani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanza kula miwa. Haleluya. Kuwa hodari. Mungu mengine yote anafanyaje? Anafanya. Zuia nguvu mbalimbali zinazokufanya urudi nyuma, uanze kwenda tofauti na Mungu, zizuie. Nitaka nisome na hiyo 16, nadhani mnaifahamu, lakini tuiache hiyo Matendo 16 mstari wa 25 hadi 28. Paulo na Sila walikuwa mle kwenye gereza, na wenyewe waliposifu Mungu tu, kwa sababu ndiye tegemeo, ndio ngao, wako imara kwa Mungu, hawajali. Wameshikwa kwanza kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kuhubiri. Alafu wameingia gerezani, wanaendelea kusifu nani? Mungu. Hapo akatokea yeye mwenyewe mle gerezani. Hizo ndio faida za kuwa imara, za kuwa hodari katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuone nyingine. Faida nyingine taikuta kwenye Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari ule wa 10 hadi 16. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Ukiwa hodari huwezi kuwa na mashaka na kitu chochote. Huwezi kuwa na mashaka kitokee kitu cha namna gani. Nadhani hata hiyo umeshawahi kusoma habari za Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi. Basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo kaniletee, kisha ukajifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikwisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Haleluya! Sio kwamba ndugu zangu litokea tu, ni kwamba mpaka mtu awe na nani? Na Mungu, awe hodari, anatembea katika yale maagizo ya Mungu, hababaishi na kitu chochote.
Ndio maana wengine walikuwa hawana chakula, yeye alikuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Wengine saizi watalia, sijui kuna nini, uchumi umefanyaje, sijui imekwenda imerudi. Wewe utakiwa ulie hivyo, sio wewe tu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko hodari, tunatembea na Mungu, tutapata mafanikio, tutapata matokeo. Kwa sababu hiyo, unga kidogo utakaopata ndio huo utautumia siku nyingi. Hujaona mtu anasonga ni ugali limejaa hivi, alafu wako wawili na mtoto wake wanamaliza lote, unadhani wanakula wawili? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anapika wali kilo 5 zote zinaisha usiku. Kwa sababu gani? Hadi peke yake, kwa sababu Mungu hajafanya ulinzi, kwa sababu yeye mwenyewe hayuko hodari kwa Mungu, hayuko kama mtu aliyesimama hashindani, ameshajibweteka, amefikia mahali amekaa, anataka matokeo. Huwezi kupata matokeo mpaka uwe hodari. Vita vyetu si vya damu na nyama, tunatakiwa kushindana mawazo mbalimbali, kazi mbalimbali za ibilisi zinataka zikurudishe nyuma, uwe vile vile. Ona huyu, nchi yote haina maji. Elia huyu ndiye alitangaza kwamba mvua isifanyeje, isinyeshe. Alafu yeye sijui alidhani itaishi, kwa sababu alikuwa hodari, alijua Mungu tu atanipa. Kwanza akaenda sehemu akaanza kula, akaletewa na nani? Na kunguru. Ila kunguru mpaka kuletea nyama kweli, kunguru huyu huyu kunguru. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Yaani Mungu acha kabisa. Kunguru anapopenda nyama hivyo, ukiweka kasamaki kako nataka uchome, lazima apite. Watoto hawapo wa kulinda nini? Nakuta kamechukuliwa. Huyo ndiye alitumwa, sasa wanampeleka nani? Kwa hiyo kuna sehemu alikuwa anabanika, kuna sehemu alikuwa anabanika, yeye anaenda anafanyaje? Anaenda na anampa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye hana, kwa sababu yule mtu alisimama hodari. Hapa unga tunaona unga na mafuta yapo kama vile vile, hata nyumbani kwetu iwe hivyo, ndio mtu anaonekana yuko hodari. Sasa wewe unalima manungu eti umeokoka, unalima manungu unavuna sisimizi au tuwe tuche. Sijauliza kule hivi kule mmeanza kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilitaka niwe niwaulize. Ulilima? Haya, mniambie mazao sasa. Sisi ndio wakati wa kuvuna eti. Wewe ulilima? Maana watu wanaouliza hawakulima. Wewe ulilima? Umeenda kuchimba? Yakoje? Yaani sasa size. Size. Haleluya! Si unaweza kuwa unajipima, unamuuliza hivi Mungu sasa kwa nini tumekuwa hivi? Tunaitwaje tuwe tudogo kwa Kiswahili? Tudololo. Kwa nini tumekuwa tudololo? Na mimi ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hatujipimi eti. Haleluya. Nani mwingine alilima? Nilimwomba mchungaji tuje twende muone watu wanapovuna. Bwana Yesu asifiwe. Ulilima? Mbona hamko na furaha? Kwa hiyo tumekuwa sisimizi, yamekuwa makubwa kidogo. Bado hamjaiva. Basi nakuona kuna beba. Wewe vipi? Ni makubwa kidogo kidogo. Eh? Umeshapata na kasababu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine alilima? Nataka waliolima. Mtuambie, umevuna? Ni makubwa kidogo. Vikubwa viazi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuliwahi kulima sisi viazi tukiwa hatujaokoka. Sasa mbaya sana, sisi hatupata chochote. Yameinuka huku juu kweli majani. Nenda chini sisimizi. Ziko hivi sisimizi za kutosha.
Bwana Yesu asifiwe. Wajanja wametuma madudu yao, yameenda yamechukua. Hatutakiwi kwa saa hizi sisi hatutakiwi tulalamike, hata wapandishage tu bei, hatutakiwi kulalamika. Mungu atatupa namna yoyote ya kuishi, kwa sababu ndio tunayemtegemea. Hata mafuta wanapandisha, nauli zinapanda, lakini Mungu atatupa neema ya yaani iko yaani hutapungukiwa na vitu vya msingi. Ndio kusudi la Mungu, hutapungukiwa na vitu vya msingi. Sio unaanza kusema sijui nipate hii. Vitu vya msingi ndio Biblia imesema. Hatutakosa mavazi, hatutakosa kula. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naona viazi hamjavisemea. Unaona huyo yaani pipa lile liliendelea kuwepo miaka mpaka miaka mitatu mpaka mvua ilipofanyaje? Ilivyonyesha. Wewe na mimi ndio tunatakiwa kula. Ule wali unaopika tule kweli sisi, sio tena vile vitu vingine vinakula mle. Niliwapa ushuhuda wa ile niliendaga huko kijijini zamani. Ugali unasongwa, kuna mtu mle mle anakula. Bwana, ukiwa motoni, motoni kwa dada yetu mmoja nilienda kule nitumwaga sijui nini na mama. Kwenda kule asubuhi wanakoka moto hivi, wamekoka moto wamezingira, wanapiga ugali wanasonga ili wale waende shambani. Kuna mama mmoja katika wale, kwa sababu kulikuwa na pombe pale, alikuwa anaonja na ule ugali anautafuna. Sasa lilikuwepo sijui liganga sijui na lenzake, lilikuwa linamuona huko huko, wanaonana wenyewe. Nikaanza kulalamika, wewe mama hujanawa unakulaje? Yesu asifiwe. Unakula bila kunawa. Naona huyu alizidiwa labda. Sasa wakati ule mimi sikuelewa, nilikuwa mdogo. Baadaye saa hizi nilikuwa mkubwa, ndio baada ya kuokoka Mungu alikuja akanirejeshea jinsi watu wanapokula vyakula vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe usipokuwa hodari vitaliwa sana, kwa sababu unaweza kuingizwa kwenye hila na ibilisi, unamtumikia shetani. Kwa hiyo kwako maisha yanakuwa ya ovyo, mpaka watu wengine wanakula vyakula vyako. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 20. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uhodari wetu sisi sio wa kushika silaha, ni silaha katika ulimwengu wa roho, kama vile nilivyosema, neno la Mungu kwa wingi na imani na maombi na ngao ya imani tembee nayo, haki. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndio mambo natakiwa utembee nayo, ndio ushindi wako, ndio vitu vya kukushindia nini? Vita, ndio uhodari wako kwa kuwa navyo. Haleluya. Mwingine yani kanisani yani naona yani sijui jela ndogo, niende tu nitakuja niulizwe na mchungaji. Wewe bana wewe. Yaani wewe unaenda kanisani kwa sababu ya mchungaji tu ibada. Wewe no. Yaani hapa hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa ajili yako uende kurithi ufalme wa mbinguni kuanzia hapa hapa wapi? Duniani. Unaishi na Mungu hapa hapa. Yaani Mungu ndiye anakuelekeza vitu. Ona hiyo sita. Huyu amevamiwa, maana anasema habari za Kristo ipasavyo na wale wananchi wa kule, yani kwa sababu Mungu anamuonyesha vitu mbalimbali. Walikuwa wanapigana vita na Shamu. Mfalme wa Shamu anashangaa kila akipanga vita, wale Waisraeli wamejua, kwa sababu alikuwepo huyo Elisha nabii, akawa anamwambia kwamba we mfalme wa Israeli, saizi wamepanga kwenda kule. Mpaka yule mfalme wa Shamu akajua labda humu ndani yetu katika mambo yetu tunayopanga kuna jamaa linaenda kuambia wanani Waisraeli. Ni kwa sababu tu mtu ana Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kila wanachopanga anakuwa anaambiwa saa hizi watatokea pale, watatokea pale. Kwa hiyo jeshi lile la adui linaenda tu pale, hawawezi tena kupigana, umeshashindwa vita. Kama umepanga vita alafu unakuta adui yako ameshapatangulia ulipotaka kujifichia, unadhani sasa utapigana vita gani? Si huna tena kitu kingine cha kufanya, ni kuuawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akasema sasa dawa ni kwenda kumuua huyo anayewaambiaga nini siri mbalimbali, tukamuue. Akaita jeshi lake lote likavamia nyumba ya huyo nabii. Haleluya. Sasa kwa sababu vita vya mtu wa Mungu si vya damu na nyama, hata ukienda na jeshi, kwa sababu yeye ana Mungu, huwezi kumshinda. Hata wewe umeenda na mavifaru sijui na mavitu gani magari ya moto, yupo Mungu anayepigana naye, kwa sababu anatembea naye, yuko hodari katika mambo yote, huwezi kumshika popote. Haleluya, haleluya. Nimeshaisema hii habari kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amekusudia hivyo kwa huyu mtu, ulinzi mkubwa sana. Unajua usipokuwa na ukiwa na Mungu, ndugu zangu, humo njiani mpaka watu wanaanza kuhaa, hili nalo nini? Hapo sawa. Sasa ndio na nani wanataka waue, hawawezi kukuua kwa sababu una nani? Una Mungu. Ukijichanganya kidogo wanakuua, kwa sababu umeshafungua mlango. Yesu tena anakuwa sio nani? Sio mlinzi. Tuwe hodari katika yote, yaani usikatishwe tamaa ili kumkosa Mungu. Yaani shetani asikutumainishie kitu chochote. Kwa Mungu, ukienda kwa Mungu hufi. Shetani takufa, hamna mwongo. Mungu ndio kila kitu, yaani ndio wa mwingi, ndio Alfa na Omega, yeye ndio mwisho na mwanzo. Kwa hiyo ukijitupia kwake, shetani hata angefanyaje, huwezi kukufa hata siku moja. Hamna kitu cha namna hiyo. Watu wengi sana wanatishiwa ikiwa hivi. Shetani mwenyewe kwanza ni mwongo, kwanza ujue ni mwongo. Hata kitu anachokuahidi ni nini? Ni uongo, si baba wa huo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni baba wa uongo na anapigana na sisi kwa kuleta huo uongo wake, kwamba mwache tu, ukifanya hivi ukienda kwa Mungu huwezi kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja Mungu aliwahi kushuhudia. Shetani mwovu. Yaani ndugu zangu, tukae vizuri na Mungu. Eti shetani anamwambiaje? Yaani ukienda hapo kanisani unaenda kufa. Hivi mnanielewa? Yaani akiingia hapa kanisani maiti, shetani ndiye anapomwambia. Haleluya. Umenielewa eti? Yaani umeingia kanisani hivi unaenda kufanyaje? Kwa hiyo usifanyeje? Usiende. Ukiingia wewe ni marehemu. Tena nakuletea na kandoto sasa, anasema ni haki yenu. Baba wa uongo, yaani unakaona nakajeneza hapa hapa. Yaani shetani mwongo, yaani acha kabisa. Eti kuna kanisani ndio utakufa tena. Wewe uone wa uongo, yaani level yake iko juu sana. Yaani kwenda kwa Mungu eti unafanyaje? Yaani wanaposifu na kuomba vile. Wewe ukiingia tu marehemu. Huo ni uongo wa Ibilisi. Sasa unamwambia hivi, sasa mimi naenda nikafe huko huko. Si umesema nakufa? Sasa mimi naenda sasa. Nakufa kwanza, sitakufa. Nakufa nini sasa? Nakufa naenda kwa Mungu. Yaani Mungu aseme jambo alafu tena arudi. Yaani itakuwaje basi? Si uongo kabisa wa wazi.
Kwa hiyo shetani anahesabika kama simba kama sio simba, ni kama simba angurumaye anatafuta mtu amfanyeje? Ammeze. Yaani hapo maana anataka kuondoe kwa nani? Kwa Mungu. Yaani wewe unafunga, mbona jioni utafika, utakuwa marehemu. Njaa hiyo ikifika saa 5 tu anakwambia hata kutembea usitembee, lala tu, huwezi wewe. Mwongo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kanisa moja Dar es Salaam huko, kanisa lile hawafungaji. Sasa siku moja mchungaji naye analinda watu wake, amewaambia eti wafunge siku 2, siku ilikuwa tatu, sikumbuki vizuri, alafu akaombe ruhusa kazini, waseme tuna maombi. Yaani kufunga siku 2 eti kazini, wasio wanafanyaje? Wasiende hapo, anawafungia kanisani hapo, eti wasifanye. Huo ni uongo wa shetani. Maisha yote yanaendelea kama kawaida. Huo ni uongo, yaani ameshawaogopesha kwamba hawa wakitoka wataenda wafanyeje? Watakula wote. Ni kanisa la watu waliookoka tu. Kwanza alipotangaza nilicheka. Nikaona yaani huyu, yaani ndio uongo wa shetani ndio umefika level hii. Yaani eti wakifunga hamna kutembea tembea. Na yaani ameweka masharti kiasi kwamba wanakuja wamelala kanisani. Wamelala hapo mlango unafungwa. Wasije wakatoka nje wakatamani nini? So unajua Dar es Salaam kila kona tu vitu vinanukia. Haleluya. Huo ni uongo wa Ibilisi. Kazi utafanya, utafanya kazi kama kawaida. Mimi nakuhakikishia, mimi niliyepo hata nikifunga siku 3 4, kazi itaendelea kwenda. Yaani mambo yote nitafanya tu. Kwa sababu kwanza hatufanyi sisi, ni Mungu anayetufanyaje. Hamna jambo utakaloweza kwa akili zako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu shetani asikudanganye kwamba Mungu eti atakuua kwa sababu umefunga. Hawa hapa waliogopeshwa, yani waliogopeshwa hawa watu wa Shamu, wakaenda kufuata mtu wa Mungu ambaye analindwa sasa na majeshi. Wewe hapo unazingirwa na majeshi, ni mradi uko hodari. Sio hauko hodari ukidhani kwamba utazingirwa, hapana. Hicho kitu hakipo. Ndio utatiwa na mahofu sasa na nani? Na shetani na ahadi zake za uongo. Mkumbuke shetani ana ahadi za uongo. Yaani sio mkweli, ni mwongo na ni baba wa huo uongo. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ukemee kwa jina la Yesu, ondoka, niachie. We mwongo. Naendelea kutafakari neno la nani? La Mungu. Ndio mtu hodari. Kwa Yesu mwenyewe alimwambiaga Petro, nitokee hapa, shetani alimkemea. Unajua nini? Alikuwa anampa kasauti. Kasauti kanakwenda ili kazuie kusudi la nani? Yaani yale ambayo Mungu mwenyewe Yesu Kristo alikuwa anafanyiwa, na sisi ndio hayo yanatupata. Naona akasikia kasauti kanakuja. Haleluya. Na mifano mbalimbali inaweza ikaletwa. Siku moja ulikuwa huna hela ukaishiwa sana, ulishindwa hata kutembea. Inaweza ikaletwa na hiyo. Haleluya. Hii habari utaenda usome mwenyewe jinsi Mungu alivyomtetea Elisha. Alizingirwa na majeshi ambayo hayaonekani kwa nini? Kwa macho. Unajua nini kilitokea? Wale wanajeshi wote waliotumwa na yule mfalme wa Shamu aliwaita, aliwauliza, hivi mnamtafuta nani? Yaani wote kwanza walitiwa nini? Upofu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jeshi zima limetumwa. Kajamaa kamoja kaliko hodari kaliwaambia, hivi nyinyi mnamtafuta nani? Twendeni sasa niwapeleke mnayemtafuta. Wakati wanamtafuta yeye mwenyewe, akawapeleka kwa mfalme wa Israeli, hapo wakafumbuliwa macho, wakajikuta yaani kama hivi wewe umeenda kumuua Samia, unataka umuue, alafu ghafla unakuta huko mle ndani, anawauliza umekuja kufanya nini? Wewe unadhani hali kwanza hata yani mtaanguka kwanza, kwa sababu mtarajia mrushe marisasi mpige watu wafe wengi, alafu ndio muende mbele, alafu mnajikuta ghafla mko wapi? Mko ndani, alafu mnaulizwa hey, toka siku hiyo na vita yote iliisha. Na wewe hata shetani hawezi kuendelea kufuata kiona huko hivyo. Wanadhani atakuja tena. Hata hao hawakwenda tena kule Israeli. Yaani Israeli wakisema, hey, hapo hamna. Hapo msiende. Hata hapa ni hivyo, hata hapa ni hivyo hivyo. Hey, mnataka muende, hamna. Hapo hamna. Hamna hapo kabisa. Hapo hamna. Hamna, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hamna. Ndio hivyo hivyo ukiwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo misukule, mapepo mbalimbali hayawezi kuja katika huo mji, maana yupo nani? Mungu. Niliwashuhudia mtu mmoja alikuwa na sijui bibi yule yuko wapi siku hizi. Alikuwa na watoto wake, sasa anawauliza hapo kwetu, yani hapo kwetu hapo. Alikuwa anaongea labda kwa namna sasa. Anasema kuna mtoto sio alienda na bibi yake, wakakuta pale nyumbani pana waka nini? Moto tu, kuna kama yani kama nyumba inaungua. Kwa hiyo hawakuweza kufanyaje? Na mara zote wakitaka kwenda kuja hapo wanakutana na hicho kitu. Sasa ndiye akauliza sasa, anajaribu kupata fahamu, imekuwaje kule ilikuwa hivyo. Alafu baadaye akajijibu mwenyewe, lakini sio wote. Yaani sio wote nyumba zao walokole zinakuwa hivyo. Hivyo ndio Mungu anavyofanya. Hata huyu msaidizi wa Elisha, kwa sababu hakuwa na Mungu sawa sawa, hata hakuona kwamba kuna, mpaka Elisha akamwambia fungue macho aone. Alipoona akaona kumbe yaani kuna jeshi kubwa kuliko lile la nani? La Washamu, lililo kinyume na wale Washamu, linalomlinda nani? Elisha. Na mimi na wewe ni hivyo hivyo. Wewe tembea tu kwa ujasiri, kwa sababu wewe ni hodari. Majeshi na majeshi yanafanyaje? Yanakuzunguka. Unajua malaika ni watumishi eti? Unajua hiyo? Hatuombi malaika, malaika huwa ni watumishi wetu sisi, wanatumwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hivyo, na ndio kilichotokea. Hayo majeshi yote na magari ya moto yamemzunguka Elisha kwa sababu ana nani? Ana Mungu. Haleluya. Unaweza ukaandika na hii Danieli, unajua unaifahamu Danieli 3 mstari wa 24 hadi 30. Danieli sura ya 6. Hii Danieli 3 ni ile ya kina Shadrach, Meshach na Abednego. Sio kwamba tu walishinda kwenye ile tanuri la moto, ni kwa sababu tu walikuwa na nani? Na Mungu. Walikuwa na Mungu, walikuwa wameshinda yote tuliyojifunza yale. Ndio maana walikuwa wanaweza kuingia kwenye tanuri la moto hapo wasifanyeje? Wasiungue. Ukisoma ile Danieli 6, na yenyewe Danieli yule aliingia kwenye tanuri, aliingizwa mle. Sio kwamba aliingizwa akashinda. Wengi wanajitolea mfano ni nini Danieli hapa, wakati wenyewe sio hodari. Sio kujiitia hivyo tu, mpaka uwe hodari ndio hayo matokeo yanapatikana. Huwezi kupata matokeo hayo hivi hivi. Na mwanadamu yeyote asije akakwambia yaani ni hivi, mpaka uwe na Mungu ndio unapata matokeo. Bila Mungu hamna kitu cha namna hiyo. Ndio maana anasema mtakula kitu cha kufisha, lakini hakitafanyaje? Hakitawazuru. Kwa sababu Mungu ndiye atafanya ile kitu isifanye kazi. Kwa sababu wewe unaonyesha uhodari, una ufalme wa Mungu kuanzia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Esta. Esta sura ya 6. Esta, kitabu cha Esta. Esta sura ile ya 6 Mstari ule wa 10 hadi wa 14. Esta iko nyuma ya Ayubu. Esta sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu alikuwa hodari kwa Mungu, amepata nafasi ya kuwa kwenye nyumba ya mfalme, lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na yeye hakutii maagizo ya mfalme yaliyo kinyume na nani? Na Mungu. Yule askari mkubwa sana akipita pale kwamba asujudiwe, yani unabusiwa. Nani amewahi kuwa Mroma? Haleluya! Nani amewahi? Waroma wawili tu ndio wamewahi kuwa Waroma, na mimi hapa, na mimi nilikuwa Mroma. Umewahi kutana na askofu? Ah, hii imewazidi. Askofu humsalimii hivi. Ukikaribiana na askofu anakuponyesha hivi, anakuwa na kapete fulani, ndio unafanyaje? Eh? Unakabusu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kumbe na wewe nimekuzidi. Anavaa lipete fulani likubwa. Kwa hiyo mnapoenda kumsalimia anakuwa anaonyesha hivi. Ah, kumbe hamjakutana na askofu. Eh? Sasa mimi nilikuwa nani? Nilikuwa mseminari. Kwa hiyo walikuwa wanakuja mara nyingi. Kwa hiyo nawaza kwamba nimebusu mara nyingi. Nilikuwa nimeshakazoea. Anafanya tu hivi. Sasa huyu alikataa. Huyu mtu wa Mungu alikataa kufanya hicho. Yuko kwenye nyumba ya mfalme, yuko pale kwenye lango, anaitwa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Habari zake najua mnazifahamu. Lakini alikataa. Alikuwa habusu yule mkuu yule, sio alikuwa mfalme. Sasa anayemfuata mfalme kwa ukubwa. Lakini kwa sababu alikuwa hodari, Mungu alibadilisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku ya siku yule alipanga sasa, huyu si alikuwa hatimizi, ametayarisha sehemu ya kumnyonga. Lengo ilikuwa Mordekai, lakini akimuua peke yake itaonekana alikuwa na visa. Akasema yaani Wayahudi wote walio katika ile nchi wafanyeje? Wauawe. Akatoa fidia kwa mfalme. Si ana hela. Zamani wakati huo ulimwengu huo walikuwa wanatoa kodi kwa nani? Kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwaua manake kodi ya mfalme itafanyaje? Kwa hiyo alifidia yule aliyetaka kuwa huyo aliyekuwa habusiwi huyo, kwamba muue Mordekai na wengine wote. Akatoa fidia ya hiyo gharama ya kodi ambayo mfalme angepata kwa hao watu watakao wafanyaje. Lakini kwa sababu kuna watu hodari walisimama, hawa akina Mordekai na Esther, hicho kitu chote kiligeuzwa. Ndio utaipata kwenye hii kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 14. Kwa hiyo unaweza ukasoma wote Mungu jinsi alivyofanya mpaka ikatokea hivyo, mpaka mambo yote akageuzwa yule adui. Ndio maana tunakemea shetani, yule adui akageuka yeye ndiye akafanyaje? Akauawa yeye. Haleluya. Haikutokea tu. Yaani ninachotaka kusema ndugu zangu, haitokei tu mpaka mtu aliye hodari ndiye anaona hayo matokeo. Hata kazini kwenu kama wamepanga mabaya, kama una Mungu lazima wewe utainuka tu, kwa sababu uko hodari. Mungu ndiye anatetea kila jambo. Hata ikitokea kitu chochote, wewe simama tu Na nani? Na Mungu, ili uone matokeo, uone usahihi. Kwa hiyo Mungu yeye atafanya kwa usahihi lile jambo kuliko akili zetu wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, lazima tuwe hodari katika yote tuliyojifunza, tuwe hodari ili tuweze kumwona Mungu, tuwe na ufalme wa mbinguni. Acha blabla za watu tu huku duniani. Huku duniani wale wote wanatumika wengi ni hila, yaani ili mtu kumwondoa kwa nani? Kwa Mungu. Na wengine hapo unashuhudia, ukienda tu kwa akili zako mwenyewe katika mambo mbalimbali, unaenda unapotea, hutaona matokeo yoyote ya Mungu. Nilisema toka siku ile kwamba ukishasema nimeokoka, umeanzisha vita na nani? Na hiyo vita ni kwamba usiwe na ufalme wa mbinguni hapa duniani. Yaani haya yote tuliyojiona yasionekane kwako, kwa sababu utakuwa umeshindwa vita, upigani tena. Kwa hiyo shetani hana, yani wewe kwa Mungu huna faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Saizi ameacha watu wengi wanahubiri, wanafanyaje, lakini ukiangalia vile wanavyoishi ni washetani 100% na waoni matokeo yoyote kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asiwepo mtu wa hivyo hapa, na kwa kweli hatutaki mtu wa hivyo. Hata moyoni kwako sitaki mtu wa hivyo. Kuna mtu mwingine anaona mwenzake anakosea, anakaa kimya. Yaani wewe na yule wote mtaenda wapi? Jehanamu. Yaani mtu asikuja hapa akakudanganya. Mwambie mwinjilisti, mwambie ukiona mchungaji, mwambie mwinjilisti kwamba huyu mbona anavyoenda hivi sio, huu sio wokovu. Yaani mtu anatembea kwenye njia ambazo hazifai akiwa peke yake huko, badala ya kumuonyesha kwamba tuliokoka hatufanyi hivyo. Hamna. Mungu haya amekataa, haya amekataa. Ndugu zangu, unatakiwa kujikana, kuwa hodari, kukataa. Kuna vitu unavipenda wewe, Maroma mapagani yanafanya harusi na wewe humo unachanga na hela. Hapana, ndio unatekwa hivyo. Mara amechukua hela za ubatizo, mara sijui za kipaimara. Wewe unaenda unapotea. Kipaimara ndio nini? Unajifungamanisha kama tulivyosoma asubuhi ile Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa 14, usifungiwe nira na watu wasio amini, katengwe nao. Ni maagizo ya Mungu, ndio uhodari wenyewe. Kweli wanakutamanisha, wataenda. Umeshawahi kuhudhuria kadhaa huko nyuma, kuna bwana napita na vipande vya kuku na pilau kwenye ile buffet, inaitwaje ile, unapita na kasahani. Yaani hicho tu ndio kinakufanyaje, kinapoteza wokovu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja kule Mwakaluba alikuwa ananishuhudia, yaani waliita tu kijiji kimeita mtu mmoja aliyeokoka, kijiji kimeitwa hajashiriki mambo ya nzengo ya kwenda, sijui mtu alikuwa anafungua nyumba yaani amejenga kanyumba tena kama matope, akajitahidi akawezeka na bati, amechinja na nini na ng'ombe, wakafanyeje? Akaweka sherehe na yule mtu aliyeokoka eti aende. Kweli kweli, hapo sema una Mungu sio kweli. Na kuhakikishia sasa, uniulize baadaye kwamba hivi itakuwaje, mimi mbona ndugu zangu wengi nimeenda kwenye vijumba vyao walipokuwa wanafanya ufunguzi. Umeshiriki ibada za miungu. Kasome Hesabu 25. Bwana Yesu apewe sifa. Na utakuwa huna Mungu. Na hiyo ilishawahi kumgharimu mtu mmoja hivi, ameokoka, ilishawahi kumgharimu, yaani mpaka alichukua nguvu ya ziada mpaka kurudi kwenye hali ya kawaida, na yeye alifanyaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia hamna, wewe huwezi kwenda mbinguni.
Hivyo unavyoenenda sio kweli. Saa hizi watu wamerudi, wengi wameokoka, lakini wamerudi kule kule kwa zamani. Wameanzisha mifuko ya kufa na kuzikana, wameanzisha na ndio wanatokea mpaka na uniform. Yaani kuna uniform za mazishi. Hamjaona? Bwana Yesu asifiwe. Kajamaa kalikuwa kalevi tu, eti amepiga vita, amepigana vita ya wapi? Alikuwa mlevi. Sasa vita gani huko mlevi? Eti yaani kale ka Timotheo wamekachukua kweli. Usikaona wameandika kale, wale wote ni wapagani. Eti amevipiga vita. Hamjaona? Wewe huoni kwamba ni uongo wa shetani? Yaani kajitu kalevi tu, kalevi kazinzi kana, yani kapagani. Kalikuwa kanabusu msalaba. Ah, kamevipiga vita gani kamevipiga sana? Unajua yani neno linatumika vingine kabisa kabisa. Yaani hajashindana na shetani, alikuwa upande wake. Mnasema vipi? Unapiga vita wakati ulikuwa ushindani, vita gani sasa? Eti mama Neema, vita gani unapiga? Kajitu kalikuwa kalevi. Mlikuwa mnakoona kana huku na kule. Amekufa kwanza kwenye baa. Unasema kamepiga vita. Yaani shetani amefikia hatua mbaya kabisa. Yaani analinganisha neno la Mungu, yaani na uongo. Huo ni uongo. Vita napigana mtu aliyeokoka, anashindana na dhambi. Na dhambi. Yaani sisi tuko kwenye vita kwa sababu shetani anajaribu kuturudisha tulikotoka siku zote. Yaani siku zote ni kung'ang'ana. Hata tuko humu wengine wanafanya kazi ya shetani. Kwa hiyo wakati wote ni nini? Ni vita. Ukiniambia ni haleluya, wewe ujue umeshaenda pabaya. Umeshahamishiwa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu mchungaji.